Kodi yangu ndugu, tufanye kazi. Usiku waja tusipoweza kufanya kazi. Amka ndugu, tufanye kazi. Giza la tanda, usiku waendelea, tusipoweza kufanya kazi mchana. Usiku waja, tutafanya kwa machozi. Ni agizo tumepewa wote, kanisa la Bwana. Twendeni wote tuwahubiri habari njema, wakiamini ujumbe tuwalete wabatizwe, na ndipo ule mwisho, ule mwisho utakapowadia. Ule mwisho, ule mwisho utakapowadia. Ni agizo tumepewa wote, kanisa la Bwana. Twendeni wote tuwahubiri habari njema, wakiamini ujumbe tuwalete wabatizwe, na ndipo ule mwisho, ule mwisho utakapowadia. Ule mwisho, ule mwisho utakapowadia. Zamuni yako ni yangu ndugu, tufanye kazi. Usiku waja tusipoweza kufanya kazi. Amka ndugu, tufanye kazi. Giza la tanda, usiku waendelea, tusipoweza kufanya kazi mchana. Usiku waja, tutafanya kwa machozi. Zamuni yako ni yangu ndugu, tufanye kazi. Usiku waja tusipoweza kufanya kazi. Amka ndugu, tufanye kazi. Giza la tanda, usiku waendelea, tusipoweza kufanya kazi mchana. Usiku waja, tutafanya kwa machozi. Zamuni yako ni yangu ndugu, tufanye kazi. Usiku waja tusipoweza kufanya kazi. Amka ndugu, tufanye kazi. Giza la tanda, usiku waendelea, tusipoweza kufanya kazi mchana. Usiku waja, tutafanya kwa machozi. Zamuni yako ni yangu ndugu, tufanye kazi. Usiku waja tusipoweza kufanya kazi. Amka ndugu, tufanye kazi. Giza la tanda, usiku waendelea, tusipoweza kufanya kazi mchana. Usiku waja, tutafanya kwa machozi. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo
Amen. Wow, karibu sana tena katika muda huu tena ambapo muda kidogo uliopita tumekuwa na watumishi wa Mungu wengine ambao wamefundisha neno la Mungu na tayari tuko katika muda mwingine mzuri kabisa. Mahali hapa tayari nimeshapokea mgeni mwingine ambaye yeye anatoka katika chuo cha Biblia cha Sayuni cha Kimisheni ambacho wanafundisha neno la Mungu, na kwa siku ya leo ana mada ambayo inazungumza Biblia ni kitabu cha namna gani? Biblia ni kitabu cha namna gani? Tuna mada hiyo. Nafikiri toka tu umesikia sentensi hii tayari unaweza kuwa umeanza kufikiria anataka kuzungumzia kitu gani. Kwa hiyo napenda sana kuwa pamoja na wewe ndugu mtazamaji mahali popote pale ulipo. Namba zetu hizo 0756592377. Hebu naomba tushirikiane kwa pamoja. Biblia ni kitabu cha namna gani? Namna kinavyotumika, namna kinavyofundishwa ni sahihi. Kumbuka huyu ni mwalimu anatoka katika chuo cha Biblia. Kwa hiyo kwa namna ambavyo anafahamu kama mwalimu atatufundisha na kutuelewesha kwamba hivi Biblia ni kitabu cha namna gani. Ni makanisani leo kwa tutaangalia kwamba namna ambavyo Biblia inatumika huko makanisani kwetu ni sawa, tunavyoielewa ni sawa, na inatumikaje na inatakiwa kutumiwa na kina nani. Atatufundisha na kutuelewesha vizuri kabisa. Basi nisio na maneno mengi sana, nimkaribishe mgeni wangu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Nafurahi tena kututembelea katika studio hapa.
Amina, asante sana.
Basi karibu sana, naomba utajitambulisha jina lako, halafu tutaomba, halafu tutaenda moja kwa moja kwenye mada yetu. Karibu sana.
Amen. Kwa majina anaitwa Mwalimu Dennis ambaye anatoka chuo cha kimisheni cha Sayuni au Zion Christian Mission Center ambacho kwa hapa Tanzania tupo Dar es Salaam, Mwanza na Arusha, na tunamshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee ambapo leo pia Mungu ametupa nafasi kwa sehemu tutajifunza kuhusu Biblia ni kitabu cha namna gani.
Amen. Asante sana kwa kujitambulisha hivyo, na nimefurahi pia kusikia kwamba kumbe chuo kimepanuka kidogo.
Amen.
Basi karibu kwa maombi, halafu tutaenda moja kwa moja.
Amen. Amina, tuombe. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi. Asante kwa nafasi ya pekee tena ambayo umetupa wakati huu. Na jua Mungu unatamani tukujue katika ukamilifu wako. Nasi Mungu tunatamani tukufahamu kama vile ambavyo inakupendeza. Kwa nafasi hii ambayo Mungu umetupa, naomba ukatujalie na utuongoze kwa Roho wako ili kwamba tukajifunze na tukaelewe kwamba kwa nini umetupa Biblia na nini ambacho tunataka tukifanye sawa sawa na kile ambacho umekiandika kwenye maandiko matakatifu ya Biblia. Naomba Roho wako akawe na sisi tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Amen.
Asante sana Mwalimu Dennis kwa maombi hayo. Naamini sasa tuko mikononi mwa Mungu na tunaenda kuiangalia mada hii kwa undani zaidi. Na kwanza nianze na swali la kiuchokozi. Kwa nini pengine umetuletea mada hii kwamba Biblia ni kitabu cha namna gani? Kwa nini umetuletea mada kama hii?
Cha kwanza kwa sababu sisi ni mfano kama hapa tunasoma Biblia kwa sababu ni Wakristo, si ndio? Kwa mfano tu Biblia isingekuwepo. Yaani Biblia isingekuwepo, sidhani kama neno Ukristo na ile standard kama ingekuwepo. Kwa kila kama likiitwa ni kanisa la Yesu Kristo, lazima msingi ambao utakuwa unatumika ni Biblia.
Biblia.
Tafsiri na maelezo yanaweza kuwa yanatofautiana, lakini msingi tunarudi kwenye Biblia. Kwa tusipofahamu kwamba Biblia ni nini, na ndio maana mtu anaweza akatumia matumizi tofauti na kile ambacho kimekusudiwa katika maandiko. Ndio maana kuna mtu mwingine labda usiku anaogopa vitu fulani, anachukua Biblia aenda anaweka kama mto. Kwa kuna matumizi yale ambayo Biblia ni lengo sahihi, na wakati mwingine na kuna vitu ambavyo tunafikiria sisi kama watu. Kwa
Kwa hiyo kumbe kuna matumizi ya Biblia ambayo sio sahihi na mengine ni sahihi.
yes, kwa sababu ndio maana tunajifunza Biblia ni nini.
Ni nini?
Kwa sababu ukifahamu kwamba kisu ni nini utajua kazi za kisu. Kwa hiyo kama ufahamu, then unaweza ukashika kisu kwa ajili ya kukatia ukafanyia vitu vingine ambavyo vikawa ni tofauti na lengo la kisu.
Okay. Okay.
Mwalimu, umezungumzia kuhusu kisu.
Amen.
Kidogo umenifanya nifikirie kwamba kisu ni kizuri kwa matumizi ya kawaida, lakini pia kisu kinaweza kikaleta madhara.
Yes.
Unamaanisha hata Biblia ikitumika vibaya inaweza ikaleta madhara?
Exactly.
Basi hebu twende moja kwa moja kwa sababu watu tayari wameshaanza kutuma message hapa na wameanza kutoa maoni yao. Wameanza kutoa maoni yao, lakini ningependa utueleze alafu tutarudi kwenye message kwamba Biblia ni kitabu ni kitu gani?
Ndio.
Biblia ni kitabu cha namna gani? Karibu pengine hapa.
Amen. Cha kwanza labda katika kuelezea Biblia ni kitabu cha namna gani, kwa sababu tunajifunza Biblia sisi tumeikuta, si ndio? Biblia ipo kwa muda mrefu, hasa Agano la Kale, Agano Jipya, takriban miaka 2000 imepita tangu wakati wa ujio wa Yesu mara ya kwanza. Kwa Biblia kuna namna nyingi ambayo watu wanaweza wakaelezea kama ni kitabu cha aina tofauti, lakini ukiangalia Biblia ukiigawa katika sehemu kuu mbili, kuna Agano la Kale na kuna Agano Jipya.
Ndio.
Kwa nini Biblia ikaitwa Agano la Kale na Agano Jipya?
Ndio.
Cha kwanza, agano. Agano ni nini? Kiingereza tunasema kama testament au covenant, ambao kwa lugha nyingine tunasema ni ahadi, promise.
Covenant.
Kwamba kuna unavyozungumza kuhusu ahadi, mfano labda ndugu mtangazaji, mimi na wewe tukiwa hatujaahidiana kitu, huwezi ukaja ukaniuliza kwamba vipi bwana, mbona kitu ehe.
Kabisa.
Ila tukiwa tumeahidiana, maanake kuna wakati unategemea nitakuja kutimiza lile agano letu.
Kitu fulani.
Kwa hiyo ndio maana katika Biblia inasema ni agano. Kwa kwamba kama ni agano, maana ya agano ni nini? Na kama kwa nini kuna agano la kale na kwa nini kuna agano jipya?
Jipya.
Kwa hiyo tusipoelewa kabisa kwenye msingi wa kwa nini agano la kale na agano jipya, na ndio maana wakati mwingine kuna watu wengine wanaona mbona kama Mungu anajichanganya? Mbona huku amesema hivi? Mbona hapa Yesu Kristo kama amepinga? Lakini Yesu Kristo hakupinga na Mungu hawezi akafanya kitu tofauti na alichokisema.
Okay. Kwa hiyo mwalimu, unamaanisha kwamba kutokufahamu msingi wa Biblia ambao ni agano, huku tukienda hivyo hivyo bila kujua huu msingi, tunaweza kujikuta tumegawanyika, kila mmoja na lake sasa.
Yes.
Okay.
Kwa mfano mzuri tu, kuna Agano la Kale, kuna watu wengine wanasema Agano la Kale lazima tulishike kama lilivyo. Na kuna watu wengine wanasema hapana, sisi tunaishi kwenye Agano Jipya.
Jipya.
Sasa kwa nini tumepewa Agano la Kale? Kama sisi tunaishi kwenye Agano Jipya, tunakwenda tuachane na Agano la Kale. Okay, na mtu ambaye anashika Agano la Kale, then Agano Jipya ni la nini? Kwa hiyo unakuta wote tunazungumzia kitu kimoja, lakini kuna pointi ambayo labda kuna wakati mwingine tunapishana, hali ya kwamba lengo letu ni moja, lakini namna ya kuelewa flow nzima ya Biblia kuna wakati mwingine tukawa tunapishana. Kwa mfano, wakati Yesu amekuja pale Yerusalemu, kazi ambayo ilikuwa imemleta Yesu na watu ambao walikuwepo Yerusalemu, actually Yesu alikuja kutimiza ahadi ya Agano la Kale na aliwakuta watu ambao wanashika Agano la Kale.
Okay.
Kwa hiyo Yesu amekuja kutimiza na watu pia wanamuona kama Yesu anavunja, hali ya kwamba wao walikuwa sahihi kushika agano kwa sababu walikuwa linamshuhudia Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo alivyokuja ni kama utimilifu wa kile walichokuwa wanakishika. Lakini wao kwa sababu ukisoma Yohana sura ya 5 mstari wa 39, Yesu akawaambia kwamba mbona kama vile mnayachunguza sana maandiko mnahisi kwamba mtapata uzima wa milele. Lakini hayo maandiko ambayo mnayachunguza au mnayasoma yananizungumzia mimi. Kwa lugha nyingine ni nini? Maandiko kweli wanayo na kweli wanayashika na kweli wanataka uzima wa milele. Lakini yale maandiko yalikuwa ni kama ushuhuda ambao unamuelezea kuja kwa Yesu Kristo. Kwa mtu asipomwamini Yesu Kristo, lile agano ambalo amelishika then linakuwa ni bure. Yaani ni sawa sawa na mtu anakuongoza kwenda sehemu kabisa, mpo kwenye mwelekeo sahihi, lakini mnafika sehemu mnayoenda and then mnaona mmepitiliza. Kwa hiyo sehemu manake mnakoenda mnapotea.
Unapotea.
Yes. Kwa hiyo mlikuwa katika safari sahihi, lakini ndio tumefika, ila hujajua kama tumefika.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sehemu manake mnavyoenda mnazidi kupotea.
Okay. Kwa hiyo mwalimu, unamaanisha kwamba hata hii kutokea kwa mafundisho tofauti tofauti, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, na wengine wamefika mbali. Sasa kwa mfano labda wanakuwa kikundi fulani, wanasema mimi naona hapa pako sawa, acha mimi nianzishe kwangu. Inaweza kuwa ni sababu ya kutokuelewa Biblia ni kitu gani?
Yes, kabisa. Unajua hata kwenye Agano la Kale, Ukisoma kuanzia wakati wa Musa ukija mpaka nabii wa mwisho ambaye alikuwa ni Malaki.
Mm.
Mungu kama ukifuatia kwenye Agano la Kale, Mungu alikuwa ni Mungu wa order.
Mm.
Israel walikuwa kuna muda fulani wakitawanyika, Mungu anawarudisha katika ule mfumo wake wa makabila 12 na namna ya kuwaongoza.
Mhm.
Anawapa na kiongozi.
Mm.
Na ndio maana mwanzoni palikuwa kuna sijui waamuzi, baadaye wakaja wafalme.
Mm.
Kwa kuna namna ambayo Mungu alikuwa anawaongoza. Lakini kuna kipindi tangu nabii wa mwisho Malaki, Mungu alikaa kimya.
Mhm. Mhm.
Kwa Mungu alivyokaa kimya, ilipita miaka 400 kabla ya kuja kwa Yesu Kristo.
Mhm.
Nini ambacho kilitokea? The same.
Mm.
Kwamba Mungu amekaa kimya, kwa kuna mtu mwingine anaweza akatokeza, mimi Mungu ameniambia.
Mhm.
Kwa hiyo na ndio maana pale pakawa na mgawanyiko mwingi Yerusalemu.
Mm.
Sijui kuna watu walitokea tofauti tofauti, kila mtu anakuja na idea yake. Kwa sababu leo hii kitu ukiwa umekificha mkononi, kwa mfano, ukiwauliza watu humu kuna nini, kila mtu anaweza akaotea kutokana na mazingira uliopo.
Mm. Mm. Mhm.
Huyu mwalimu amekaa pale kwenye meza, lazima labda atakuwa na peni mkononi au ameweka hela au kitu gani, kwa sababu mtu anaweza akahisi kutokana na mazingira.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo the same, maandiko yapo, lakini kila mtu anaweza akahisi hapa Mungu atakuwa alikuwa anaongelea hiki.
Mhm. Mm.
Hapa Mungu. Kwa hiyo ndio maana hata katika ujio wa mara ya kabla ya kuja kwa Yesu hivi vitu vilikuwepo, palikuwa kama vile, na ndio maana kuna Masadukayo, sijui kuna Waesene walitokea.
Mm. Mm.
Kwa hata kwetu sisi maandiko yapo na maandiko hayawezi yakabadilika.
Mhm. Mm.
Lakini kuna wakati ambao kama hivyo huyu anaona kwa mimi hapa nahisi itakuwa inazungumzia hivi.
Mm. Mm. Mhm.
Mtu mwingine akasema hapana, haiwezekani ikawa inazungumzia hivyo. Kwa tayari ni watu wawili wana Biblia moja, lakini mawazo yao tayari yamepishana.
Imepishana
Kwa tayari hapo moja kwa moja ndio mgawanyiko unapokuja kutokea.
kwa sababu ya kutokujua ule msingi kwamba Biblia ni kitu gani.
Yes.
Labda sasa mwalimu, labda niulize swali hili kwamba tumeona Biblia ni kama kitabu cha agano.
Mm. Yes, yes.
Hebu agano bila shaka linakuwa na makubaliano ya pande mbili.
Mm.
Labda wahusika wa hili agano ni kila tu mtu au ni watu gani wanaohusika katika agano hiki kitabu cha Biblia?
Yes.
Mm.
Na of course nashukuru sana kwa swali hilo zuri, kwa sababu hii sehemu ndio kiukweli 100% Biblia inasema Mungu anapenda watu wote waokolewe.
Mm.
Ila sasa sisi kwa wakati mwingine kwa tafsiri zetu tunajua tunapishana na Mungu, yani kuna matakwa yale ya Mungu na kuna mawazo yetu.
Mm. Mm.
Kwa mfano, kabla sijajibu labda kwa mfano, Yesu Kristo alikuja Yerusalemu kutokana na maandiko.
Mm. Mm.
Lakini kwa mawazo ya kibinadamu Yesu alikuwa anamisi, tunasema anamisi zile vigezo au qualification nyingi za kuonekana kwamba kweli huyu ni mtoto wa Mungu kibinadamu.
Mm. Mm. Mm.
Ila kimaandiko 100% alikuwa anakidhi.
Mm.
Kwa hiyo the same katika kutafsiri Biblia kuna vitu vinaweza kuvitafsiri kwa akili zetu 100% kama vile vina make sense.
Mm.
Lakini kutokana na maandiko vikawa ni very opposite, kinyume kabisa.
Mm. Mm.
Kwa mfano kwenye Agano la Kale, ukisoma kwenye Kutoka 19 mstari wa 5 mpaka wa 6, Mungu akawaambia Waisraeli kwamba ikiwa mkitii, kama mkitii kweli kweli agano, then Mungu akasema nitawafanya kuwa taifa takatifu na ufalme wa makuhani.
Mhm. Ndio. Mhm. Mm.
Lakini pia akasema ijapokuwa dunia yote ni yangu.
Mhm.
Kwa dunia yote ni ya Mungu na watu wote ni wa Mungu, ila Mungu aliwaambia Israeli, ninyi ndio nimeweka agano na ninyi.
Ni wa Mungu. Mm. Mhm.
Kwa hiyo kwenye agano la kale Mungu aliweka agano na Israeli peke yake.
Israel. Mm. Mm.
Kwa hiyo Israeli walikuwa wahusika wa agano la kale. Sasa mtu asije aka misunderstand kwamba kwa hiyo mwalimu inamaanisha sisi agano jipya agano la kale halituhusu.
Mm. Mhm.
Sijazungumza hapo kwanza.
Mhm.
Lakini kwenye agano la kale kwa wakati ule Mungu alikuwa ameweka agano au makubaliano na Israeli peke yake.
Mhm.
Ndio maana Mungu akasema nafahamu dunia nzima ni yangu, ila ninyi ndio mtakuwa taifa takatifu na ufalme wa makuhani.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo katika wahusika wa agano la kale walikuwa ni Waisraeli.
Mhm.
Na ndio maana utaona kuna wakati mwingine Mungu akawa anawaambia taifa fulani ua, taifa fulani angamiza.
Yes. Mm.
Kwa Mungu alikuwa anasimama na Israeli peke yake.
Mm. Mm.
Na tunapokuja kuzungumza kuhusu agano jipya,
Mm.
sasa hapa naomba kidogo kwenye agano jipya
Mm.
kuna wahusika wengine ambao tunasema sasa kwenye agano la kale Israeli ni kitu gani?
Mhm. Ndio, ndio.
Palikuwa ni kuna ule uzao wa Yakobo ambao Yakobo alikuwa na watoto 12, Yakobo alizaa watoto 12 ambao ndio walioleta uzao wa Israeli.
Mm. Mm. Mhm.
Wale watoto 12 wakazaa, ndio likawa taifa la Israeli, kabila 12.
Mm.
Ila kwenye Agano Jipya
Ndio, ndio.
sasa hapa Israeli anayeongelewa ni katika namna ya kiroho.
Mm.
Ukisoma Hosea 11:1 Biblia inasema hivi, Israeli alivyokuwa mtoto nalimpenda, nami nikamwita mwanangu kutoka Misri.
Misri. Mm.
Kwa hii ni andiko ambayo imeandikwa wakati wa ameandika Hosea.
Mm-hmm.
Israeli walikuwa wameshatoka Misri.
Mm.
Kwa huu ni unabii, lakini ukija kuangalia utimilifu kwenye Mathayo sura ya 2 mstari wa 15 utaona kwamba Biblia inasema ili andiko litimie kama lilivyonenwa na nabii.
Mm.
Israeli alipokuwa mtoto nalimpenda, nami nikamwita mwanangu kutoka Misri.
Misri.
Aliyekuwa anazungumziwa ni nani? Ni Yesu.
Mm.
Kwamba Yesu kuna wakati ule, wakati anazaliwa, Herode akajaribu kuwaua, malaika akamtokea Yusufu na Maria akawaambia wakimbilie Misri.
Mm.
And then muda ulivyopita, Herode alivyokuwa hayupo, Mungu malaika akamtokea akamwambia warudi ili andiko litimie.
Mm.
Kwa kumbe Israeli aliyekuwa anaongelewa pale ni Yesu.
Mm. Mm.
Na sasa tofauti kati ya Agano la Kale walikuwa ni uzao wa kimwili.
Mm.
Ili wewe Muisraeli unazaliwa na baba yako.
Mm.
Baba kama ni kabila la Benjamini, mtoto atazaliwa kwenye kabila la Benjamini, wewe ni Muisraeli.
Mm. Mm.
Huhitaji kwamba labda uchague, unazaliwa tu.
Mm. Umezaliwa. Mm.
Kwa the same kwenye Agano Jipya, Israeli alikuwa anaongelewa kama Israeli katika namna ya kiroho ni Yesu.
Yesu.
Na ndio maana mtu anaweza kuuliza kwa nini Yesu alichagua wanafunzi 12?
Mm-hmm.
Hata Yuda alivyoasi bado alitafuta mtu kureplace ili kazi iende.
Ile nafasi yake. Mm.
Kwa the same Yesu alikuwa katika namna ya uzao wa kiroho, na ndio maana naye pia alikuwa na wanafunzi 12.
Mm.
Kwa tunajua katika Agano Jipya kuzaa tunazaliwa kiroho. Wewe unavyohubiri Injili, mtu anavyoamini Injili, umemzaa kiroho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa katika Agano Jipya Biblia inasema wana wa Mungu ni wale waliompokea na kumwamini Yesu.
Mm.
Kwa mtu akimwamini na kumpokea Yesu, manake anakuwa amezaliwa katika Israeli ya kiroho.
Ya kiroho.
Kwa katika Agano Jipya Yohana 1:11 mpaka 13 Biblia inasema kama hivi, wale waliompokea na kuamini jina lake walifanyika wana wa Mungu, ambao hawakuzaliwa kwa mapenzi ya wanadamu ila kwa mapenzi ya Mungu.
Mm-hmm. Mm. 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 Ya Mungu. Mm.
Kwa manake wale waliomwamini Yesu Kristo ndio sasa wanafanyika wana ambao ndio Mungu sasa anafanya nao agano.
Wa Mungu. Agano. Okay.
Kwa tofauti ya Agano la Kale na Agano Jipya, Agano la Kale tunaona hata vita walikuwa wanapigana kimwili, kuzaliwa walikuwa wanazaliwa kimwili, lakini Agano Jipya tunaona hata vita vyetu sisi sio vya kimwili, kuzaliwa tunazaliwa katika namna ya roho.
Mm-hmm. Mm. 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 Ya roho.
Huwezi ukawa mwana wa Mungu kwa sababu umezaliwa wewe ni Mchaga, ni nani katika namna ya kimwili.
Mm.
No, ukishazaliwa katika namna ya kiroho ndio unakuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya wahusika ni wale waliomwamini Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Kwa sisi kama Wakristo ndio wahusika wa Agano Jipya. Maana yake kile ambacho kimeandikwa kwenye Agano Jipya wahusika ni sisi.
Mm. Aha. Kumbe wahusika wa hili agano, agano la kale ni Waisraeli ambao walikuwa ni wana wa Yakobo, na katika Agano Jipya tumeona ni Wakristo waliozaliwa kwa mapenzi ya Mungu.
Amen.
Hawa basi, tunashukuru sana. Ningetamani kuangalia message kidogo za watazamaji wetu, halafu nina maswali mengi kidogo hapa nitamani kuuliza tena, watu angalie. Anasema Biblia, anasema bila Biblia watu wasingemjua Mungu. Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu. Asante sana, ngoja tuangalie messages zinaingia nyingi kweli kweli. Nimekuta kipindi katikati, naomba namba ya huyu mwalimu tafadhali. Huyu yeye amekuta katikati, anaomba namba zako, pengine aweze kuwasiliana na wewe. Anaitwa Wilfred Joseph wa Ifakara, Tanzania. Anachosema mtumishi ni sawa, lakini na swali, watumishi wa sasa wengi wao ni wale wa kidijitali. Je, ni sahihi kiongozi anayeongoza ibada kutumia Biblia ya kudownload? Kidogo kutumia Biblia kwenye simu ni makosa. Ndugu mtangazaji, naomba kuuliza swali, ni sahihi kwa anauliza kuhusu swala la mavazi. Sasa tunazungumzia leo kuhusu Biblia, samahani. Naitwa Eclod Kapinga kutoka Mbinga, Ruvuma. Makanisa mengi siku hizi yamegawanyika sana kuhusu neno la kwenye Biblia, lakini Kristo ni mmoja. Wengi wanasema kuna baadhi ya wanyama haturuhusiwi kula siku ya Sabato, wengine Jumamosi. Nafikiri ule mgawanyiko wa mafundisho. Mimi Simoni nina swali, samahani, Tulishuhudia wazee wakifanya tambiko na wakifanya wanajibiwa hapo hapo hapo, lakini makanisa wakiomba hawajibiwi haraka, wanatumia maandiko vibaya. Okay, kwa majina naitwa Shukulani Good Luck. Swali langu, Biblia lina maagano mangapi? Biblia lina maagano mangapi? Nafikiri umeelezea Agano Jipya na Agano la Kale. Je, ni kweli Mungu ana nafsi tatu? Hiyo nao ni topic kabisa ambayo nafikiri mwalimu anatakiwa kuja kujibu.
Ndio.
Chuo kipo wapi hapa Dar? Wanatakiwa waumini wa dhehebu gani? Nafikiri utaelezea. Umri gani na lugha ipi? Andrew wa Dar es Salaam anaulizia wanatumia lugha gani katika chuo na watu wa umri gani wanaruhusiwa kujiunga na chuo, lakini pia anauliza kwa Dar es Salaam kipo maeneo gani. Nafikiri baadaye unaweza ukamwelekeza huyu, anapenda, amebarikiwa. Mtumishi huyo wa Mungu yuko sawa. Na kupata kabisa, nimekuelewa sana, tuko pamoja. Okay, tafadhali naomba tutume message. Sintaweza kupokea simu leo. Je, Biblia imeandikwa na waandishi wangapi? Hili nalo ni swali ambalo nililitarajia kabisa. Imeandikwa na kitabu cha Waebrania kiliandikwa na nani? Huyu anaitwa ni Chale. Oh, watu wanapiga. Tafadhali naomba tutume message. Naitwa Chale Mbaga wa Ukonga. Asante sana kwa swali lako. Damasi Mtalasi wa Dodoma TZ. Agano la Kale ndo inatoa miongozo sahihi ya ibada. Ameeleza hivyo. Okay, mtumishi, nimebarikiwa sana na kwa hiyo ya Sabato yenye wimbo unasema tusipofanya kazi sasa tutakuja kufanya kwa machozi. Naomba okay. Naomba namba zao. Sijamuelewa kama alikuwa anauliza kwa mwalimu au anauliza waimbaji. Mungu apewe sifa. Naitwa Joseph, nafarijika sana na mafundisho. Mungu awape nguvu kutufundisha. Asante sana. Hakika mwalimu nimemwelewa, hakika nitazidi kumfata. Anaitwa Jones Mungu Same. Jones Mungu Same Chome. Anataka kukufuata. Naomba kujua Mungu aliweka maagano mangapi kuanzia Nuhu hadi Yakobo. Nipo da. Okay, message nyingi kweli kweli. Je, Biblia ilipatikanaje? By Musa wa Kela kutoka Mbeya. Nafikiri mwalimu kuna maswali mengi kidogo ambayo yanaulizwa hapa, lakini kuna swali moja hili ambalo kidogo lina nafikiri kwamba labda uweke sawa, kwa sababu umesema Biblia ni Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hiyo je, kuna maagano mengine humo ndani?
Ndio.
Kwa sababu wanaulizia hapo, labda ueleze pia. Lakini kitu kingine pia ambacho naomba utakigusia kidogo kabla tujaendelea mbele zaidi, kwamba Biblia iliandikwa na nani na Biblia imetoka wapi? Ni maswali ambayo kidogo yamejirudia rudia. Karibu mwalimu, tuanze na hayo kwanza kwa sasa.
Amen.
Amen.
Amina. Cha kwanza labda Biblia tumesema kuna Agano la Kale na Agano Jipya.
Ndio.
Kwa kwenye Agano la Kale tunajua lengo la Mungu ni kuuponya ulimwengu wote. Hii ndio lengo la Mungu.
Ndio.
Biblia inasema Mungu hapendi hata mtu mmoja apotee.
Mhm.
Kwa katika kufanya kazi kuuponya ulimwengu, ukisoma kwenye Biblia Isaya 46 mstari 9 mpaka wa 10 kwamba Mungu yeye kuna plani ambayo anaweka, and then kuna wakati inakuwa yani kama vile ambavyo tunasema ukitaka kujenga
Mm. Mm. Mm.
nyumba huwezi ukafika tu vup ukaanza kuinua nyumba ikasimama ukaenda kuishi.
Mm.
Kuna kitu wanaita kama blueprint, ramani.
Mm. Mm.
Unakuwa na ramani and then utakavyokuja kujenga nyumba inaendana sawa sawa na ramani.
Mhm. Mm.
Lakini hauwezi kuishi kwenye ramani kwa sababu karamani ni kadogo, ila utakuja kuishi kwenye nyumba.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tunasema Agano la Kale ni kama vile imetupa ramani ya namna ambavyo Mungu atakuja kuokoa ulimwengu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana hapo kuna vitu viwili. Kuna mtu mwingine anaweza akasema achana na Agano la Kale.
Mhm. Mhm.
Actually huyo mtu amekosea.
Amekosea.
Lakini kuna mtu mwingine anasema Agano la Kale twende nalo kama lilivyo.
Mhm.
Naye pia amekosea.
Amekosea.
Kwa mfano, ili mtu aelewe vizuri, Agano la Kale Mungu aliwatoa wana wa Israeli utumwani.
Mm. Mhm.
Akawaambia wachinje mwanakondoo ambaye alikuwa anaashiria Pasaka.
Mhm. Mhm.
Na kila mwaka walikuwa wanafanya kama kumbukumbu ya Pasaka.
Mm, ya Pasaka. Mm.
Mm.
Kwa hiyo kile kitu Mungu akasema hii ni amri ya milele.
Amri ya milele.
Kwa hiyo maanake kile kitu hakitakiwi kukoma.
Mhm.
Sasa Yesu alivyokuja ndio uhalisia wa yule mwanakondoo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo maanake Biblia kwenye Wakorintho wa kwanza sura 5 mstari wa 7 Biblia inasema kwamba mwanakondoo wa Pasaka ambaye ni Yesu amekwisha kutolewa tayari.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo sio kwamba ile kazi waliokuwa wanaifanya kama kumbukizi imeisha, ila kivuli, alafu huu ni uhalisia.
Mm. Uhalisia.
Kwa hiyo mtu atakayeendelea kuchinja kondoo hajaelewa Mungu alikuwa anamaanisha nini.
Alikuwa anamaanisha nini? Ile ilikuwa kama ramani.
Ehe, na mtu atakayesema Pasaka haina maana.
Mm.
Sasa siongelee Pasaka ile ambayo tunakula pilau, ila naongelea Pasaka kama vile ile ambayo kazi ya Mungu yenyewe ya kuwakomboa watu.
Mm.
Kwa kuna namna ambavyo Agano la Kale tunatakiwa tulishike katika uhalisia, sio tena kubaki katika kivuli.
Mm. Mm. Kivuli.
Ukichinja kondoo sasa hivi kwamba sio ukafanyaje ile damu nyama, actually huko tunasema outdated, huelewi Mungu alikuwa anakifanya nini.
Mm. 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 Mm.
Ila hatuachani nayo, ila tunaishi katika uhalisia.
Mhm.
Ni sasa kama nilivyokuwa nimetoa mfano, uweze ukachora ramani afu ukaenda ukaishi kwenye ramani.
Uhalisia wake. Mm. Mm.
No, utakuja kuishi kwenye uhalisia wa ramani.
Mm.
Yaani mfano Yesu alisema Yesu ndo mwanakondoo wa Pasaka, kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu. Mtu amchukue Yesu aanze kumla kama ndo mwanakondoo wa Pasaka, maana yake hajaelewa Mungu alikuwa anamaanisha nini.
Mm. Mm.
Lakini pia swali la pili kwamba Biblia imeandikwa na watu wangapi?
Mm.
Hii ni pointi nzuri sana ambayo mtu ukielewa hii then utamuelewa Mungu katika mapana yake.
Mm. Amen.
Kuna mfano mmoja watu wao wanasema sijui walichukuliwa vipofu
Mm.
wakaonyeshwa tembo, kwamba kila mmoja hajawahi kumuona tembo, ila kwa kumshika utambue kwamba tembo ni wa aina gani.
Mhm. Mm. Mm.
Kwamba aliyeshika mkia akasema tembo ni kama nyoka kwa sababu yakaeka mkia.
Mm.
Mwingine akashika mguu akasema ni kama mti mkubwa.
Mm.
Mwingine akashika sijui tumbo ila akasema kama ukuta. Kwa kila mtu akaelezea kutokana na kile alichokishika.
Mm. Mm.
Kwa na Biblia tukielewa hivi the same, hatutajua Biblia inazungumzia nini.
Mhm.
Kwa maana ya kwamba ukielewa Biblia kama vile kile umesoma Isaya sijui sura ya 7, hiyo hiyo ndio unataka utafsiri Biblia nzima, hutaelewa.
Mm. Mm.
Ila ukikaa ukaielewa katika, ukimwangalia tembo katika ujumla wake, unajua kumbe tembo huyu alishika mkia, unajua kabisa huyu alishika hiki katika ujumla wake.
Mm.
Kwa hiyo katika Biblia Mungu ametumia tunasema takribani watu 35 kuandika Biblia, manabii na mitume.
Mm. Mm. Mm.
Na ni kama vile mfano, labda ndugu mtangazaji, wewe ukitaka kuandika historia ya maisha yako, labda ukachukua peni ukaanza kuandika.
Mhm. Mm.
Maybe wakati unaandika tu ulivyokuwa mtoto, peni ikaisha.
Mhm.
Sio kwamba ndio historia yako imeisha, si ndio?
Hapana.
Utafanyaje?
Unabadilisha kalamu, unachukua kalamu nyingine.
Unabadilisha kalamu, unaendelea kuandika, ikiisha utabadilisha tena.
Mm.
Kwa the same, Mungu ni yule yule ambaye anatuma watu tofauti tofauti tangu wakati ule wa Musa.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Anatuma watu tofauti wanaandika Biblia, maana unafika kuna wakati wanakufa then mwingine anaandika.
Mhm.
Kwa hiyo kama mtu ukifahamu Biblia katika ujumla, utaona ile flow ya kuanzia Musa, manabii wengine, mitume, flow na kazi wanaoifanya ni moja, kwa sababu anayewatuma ni yule yule.
Mm. Mmoja.
Lakini kama usipoelewa, unaona mbona kama Isaya yuko tofauti na Ezekieli, Ezekieli mbona yuko tofauti na Paulo. Yani kama usipoelewa ile flow nzima, then unaweza ukaconfuse kazi nzima ya Biblia, kwa sababu utaona kama vile wanatofautiana, lakini katika uhalisia wote wametumwa na Mungu mmoja.
Mm.
Kwa hiyo Biblia kiufupi, Mungu ndiye kama mmiliki, lakini ametuma watu tofauti tofauti kuandika.
Mm. Mm. Asante sana mwalimu, kwa kweli unayadadafua hapo. Katika Agano Jipya wa Korinto ni watu gani huyu nafikiri? Kwa nini Agano la Kale watumishi wengi wanalikataa? Nafikiri umeeleza vizuri, ni kama ramani, kwa lazima waielewe katika namna hiyo ulivyotolea mfano. Naomba kujua Mungu aliposema mtakapoliona chukizo la uharibifu huyu anazungumzia kwa habari ya siku za mwisho. Nafikiri mwalimu unapaswa sasa. Mambo ni mengi kidogo hapa. Kwa nini wanafunzi wa Yesu kati ya 12 hakuwemo mwanamke? Okay. Naomba kufahamu, je, ni sahihi Okay, huyu ameuliza kuhusu sadaka. Naomba, ningetamani sana, unajua sasa wameona unavyoeleza sasa maswali kidogo. Ningetamani tujikite kwenye Biblia ni kitabu cha namna gani.
Yes.
Tusitoke sana kwenye mada yetu ya leo. Mambo ni mengi, lakini pengine mwalimu anaweza kutoa maelekezo ya kumpata zaidi ili kupata majibu ya hayo mengine. Naitwa Cosmas, nauliza dhambi ni nini kama Yesu alimaliza kila kitu? Okay, huyu anauliza tena kuhusu dhambi. Anaomba kuuliza swali kwa mchungaji, hivi aliyeandika Agano la Kale na Agano Jipya ni mtu mmoja, ni watu wawili tofauti? Nafikiri hilo tayari limeshajibiwa vizuri kabisa kwa ufasaha. Okay, mwalimu yuko safi, naomba anisaidie roho saba na macho saba. Swali binafsi pia. Ya, tunafahamu kuwa kila kitabu kwenye Biblia kiliandikwa na mtu tofauti. Je, ni nani aliyeunganisha vitabu hivyo? Huyo nani aliyeviunganisha? Kwa vile kiliandikwa na huyu na huyu. Nafikiri ni mambo kama hayo. Naomba kuuliza swali kwa mchungaji. Hivi aliyeandika Agano la Kale? Okay, swali limejirudia. Okay. Tunafahamu kuwa kila kitabu kwenye Biblia, yani huyu anauliza maswali yanajirudia. Okay, asante. Message ni nyingi. Anasema Gervasi Belenado, niko Mgajwale Makogola. Asante sana kwa kipindi kizuri. Huyo mwalimu nimempata vizuri, nimefurahishwa sana. Karibu sana Gervasi. Okay, huyu ameeleza. Okay, naitwa Emmanuel Manase wa Moivaro, Arusha, Tanzania. Agano Jipya ndio linafaa sana kwa mafundisho na kanuni za kuishi maisha matakatifu kwa wenye safari ya kwenda mbinguni. Okay, naye ameelewa hivyo. Okay, mwalimu nifahamishe Agano la Kale kulikuwa okay, sijaelewa swali, kulikuwa ngani Mungu akaona akaleta Agano Jipya. Nafikiri kwamba kulitokea kitu gani Mungu, lakini umeelezea ili ilikuwa kama ni ramani. Nafikiri kama angefuatilia vizuri angepata. Naitwa Paul Kabile, nipo Bunju. Da, hey, Biblia ya awali kabisa je, iliandikwa kwa lugha gani? Huyu anauliza kuhusu lugha. Naitwa Kelvin, hivi kwani Biblia ina matoleo tofauti tofauti, na je kweli Biblia ina makosa? Okay, mtumishi, je zile amri 10? Okay, maswali ni mengi sana na watu wana maswali mengi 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 sana. Nafikiri mwalimu sasa tujue tutafanyeje, lakini maswali kidogo mengi yana nani, lakini kuna kitu kikubwa ambacho labda tungekiweka hapa kabla tujaenda kumalizia, maana muda pia unayoyoma kweli, kwamba kuna swali limeulizwa kwamba ni swali la kilojiki kidogo, nafikiri kama mwalimu unaweza ukalielezea kidogo likaleta picha kwamba Biblia umeeleza kwamba imeandikwa kama ulivyoelezea, ilikuwa inaandikwa na huyu anaandika na komea, namna labda ya kuunganisha hiki kitabu kikawa kitu kimoja na namna hiyo, labda pengine ingetusaidia kidogo mwalimu. Karibu.
Amen. Of course zamani mfano kama manabii ambavyo walikuwa wanaandika vile, tunasema zamani walikuwa hamna kama madaftari, walikuwa tunaita kama vile chuo, hapo ngeza sema scroll, ile ambayo unafungua, kuna namna unafungua kama hivyo baadaye unafunga. Kwa hiyo ndio walikuwa wanaandika kama hivyo vyuo. Kama unafahamu, kama unakumbuka, najua unakumbuka Yesu kuna wakati aliingia hekaluni. Alivyo kwenye Luka 4 kuanzia mstari wa 17, aliingia hekaluni, alivyoingia hekaluni akasema madhabahuni, akapewa chuo cha Isaya. Akafungua, kuna sehemu Isaya 61:1 mpaka 2, akasoma Roho wa Bwana yuko juu yangu. Kwa zamani wakati wa Agano la Kale palikuwa na hivyo kama tunasema vyuo. Kwa vile vyuo vilikuwa maana kama ukiingia kama kanisani hamna kitabu kama kitabu. Kwa wanachomoa chuo cha Isaya, chuo cha Yeremia, kwa sababu vikopo kama vile kishaandikwa vinakupo vyuo tunasema kama vyuo scroll zile zimewekwa. Kwa maana yake kipindi kile ndo anakuja anasoma, ndio ambavyo ilikuwa katika utaratibu wa zamani. Na kwenye Biblia kuna watu tunawasoma sana wanaitwa waandishi. Waandishi, kwa Yesu akamsema waandishi na sheria, yes.
Okay.
Kwa waandishi kipindi kile palikuwa hamna photocopy machine. Kwa hiyo ndio ilikuwa kazi yao.
Kuhamisha chuo cha Isaya kutengeneza kopi. Ndio maana walikuwa wanaitwa waandishi, kwa sababu kama vile kukopi na kuandika kwa namna kama hiyo, hiyo ndio ilikuwa kama vile tuseme kazi yao kuu waliokuwa wanaifanya.
Waandishi. Mm. Mm.
Na ndio maana waandishi walikuwa wanayajua maandiko.
Mm.
Kuna wakati waandishi wenyewe waliwapiga swali hadi wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wakakosa jibu.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu waandishi ndio walikuwa wanaandika.
Wanahamisha zile.
Kwa hiyo kama unavyofahamu, wewe ukiwa kila siku unaandika lazima vile vitu vinakaa kichwani.
Mm.
Kuna muda akawaambia wanafunzi, mnasema Yesu ni Masihi, lakini mbona Elia hajaja? Kwa sababu kwenye Malaki imetabiri kwamba kabla ya kuja Mwokozi lazima aje kwanza Elia.
Mm. Aje Elia. Mm.
Kwa sababu wao wanajua maandiko.
Mm.
Wanafunzi walikuwa watu gani? Wavuvi, wengine walikuwa ni watoza ushuru.
Mm.
Kwa hiyo kwa namna kama hiyo, labda kutokana na swali, ndivyo ambavyo maandiko yalivyokuja.
Mm.
Kwa hiyo baadaye vitabu vile vikawa kama vile kuunganishwa sasa, ili teknolojia nayo ikakua.
Mm.
Kwa kama vile ndio maana Biblia inaona kama tu vitabu karatasi vyake ni vyepesi.
Mm.
Kwa hiyo vitabu vile vikaunganishwa then ikatengenezwa Biblia.
Mm.
Kwa lakini kuna mtu pia naona ameuliza kwamba kwa nini Biblia imekosewa, mbona kuna matoleo?
Mm. Yeah. Mm.
Of course unajua kuna vitu vingine unaweza ukatumia nguvu kubwa ambayo haikufanyi kuwa mtakatifu, haikufanyi kuwa mtenda dhambi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano, Biblia imeandika wale tenashara.
Mm.
Actually hivi sidhani kama kuna sehemu watu wanatumia neno tenashara sasa hivi. Mtu mwingine akaandika wanafunzi 12.
Mm.
Kwa hiyo ni kwamba tu tafsiri ya Kiswahili ambacho kinatumika kama vile tenashara sasa hivi kimeandikwa 12.
Mm. Mm.
Au kwa maana yake kuna namna nyingine mtu angeweza akatafsiri kwa sababu ya kile ambacho mtu akisoma tu moja kwa moja ataelewa.
Mm.
Miaka 9, mtu akaandika miaka 9.
Mm. 9. Mm.
Of course sidhani kama ina effect sana.
Mm. Mm.
Ila sasa ikitokea mtu mwingine ameongeza kitu kingine au kupunguza kutokana na neno, hayo ndio makosa.
Mm.
Kwa hiyo mtu kutafsiri kama hivyo sidhani kama ni shida, ila shida kubwa Biblia imesema mtu asije akaongeza au akapunguza, yani ukaweka mawazo yako kwenye neno la Mungu.
Mm. Mm. Au akapunguza. Mm. Mm.
Hayo ndio makosa makubwa. Na tunajua kwamba Biblia wakati ule inatoka lugha hii, huyu anatafsiri, huyu anatafsiri, anatafsiri mpaka kutufikia leo.
Mm.
Yes, yes.
Mm. Okay, asante sana. Naamini mwalimu kwa ufupi umeeleza. Tumebakiwa dakika chache, lakini nilikuwa nina swali hapa kidogo kutokana pia na maswali ya watu. Message ni nyingi, nitasoma kama mbili tatu tena baadaye. Labda niulize swali hili kwamba tumeona Biblia ni kitabu cha namna gani, tukaona pia wahusika. Labda niulize sasa, Biblia imebeba nini huko ndani ambacho pengine tunapaswa kukishika sasa, kama niseme ni kama ramani ili tusitoke kwenye msingi wake.
Yes.
Mm.
Of course hiyo ndo yote maswali yote ni muhimu.
Mm.
Yote of course ni, lakini hicho ni kitu ambacho ndio cha kwanza.
Mm.
Kwa sababu kwa nini tunamwamini Mungu?
Mm-hmm.
Kwa nini tunaenda kanisani?
Mm-hmm.
Hakuna mtu ambaye ana mbingu.
Mm.
Mungu ndiye mwenye mbingu na yeye ndiye aliyezungumza, jamani wanangu kuna mbingu.
Mm-hmm.
Kwa Mungu asingesema hata tusinge hangaika kutafuta ufalme wa mbinguni.
Mm. Mm.
Kwa sababu Mungu amesema na ndio maana tunatafuta.
Mm.
Kwa kama tunatafuta ufalme wa mbinguni, mwenye mbingu ni yeye mwenyewe.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kwa tutaendaje?
Mm.
Tutafanyaje? Na ndio maana kuna maandiko, kuna mapenzi ya Mungu ambayo Mungu anataka kutufikishia sisi.
Mm.
Kwa tusipoyajua haya, tutakuwa kila siku tunafanya kama vile tunasema nini?
Mm.
Mark time. Yani tunazunguka pale pale kwa sababu mwenye mbingu ndiye anayeamua.
Mm. Mm.
Kwamba Mungu mfano, natoa tu mfano. Mungu akisema leo nataka muingie, mkitaka kwenda mbinguni wote muingie kichulachula.
Mm.
Lazima uruke kichulachula kama kwa unataka kwenda mbinguni.
Mm. Mwenye mbingu kasema hivyo.
Mwenye mbingu ndo amesema. Of course nimetoa tu kama mfano, mtu asije akasema mbinguni ni kichulachula.
Amen. Okay.
Nimetoa tu mfano.
Ndio, ndio. Mm.
Kwa hiyo the same katika Biblia, tukigawanya Biblia kuna vitu vikuu vitatu.
Mm. Mm. Mm.
Kwenye Biblia kuna historia.
Mm-hmm.
Tunafahamu historia inatusaidia kufahamu kwa sababu Biblia inasema hata katika ujio wa mara ya pili itakuwa ni sawasawa na wakati wa Nuhu, sawasawa na wakati wa Lutu.
Mm.
Kwa usipoelewa historia nini kitu wakati wa Nuhu, wakati wa Lutu, huwezi kuelewa ujio wa mara ya pili.
Mm.
Kwa pia historia inatusaidia.
Mm.
Biblia inasema pia kwenye Wakorintho wa kwanza 11:1 kwamba mambo hayo aliwapata kama vile mfano, kama maonyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo historia inatusaidia kujua kwamba kupitia kile kilichotokea Agano la Kale leo sisi tutaelewa nini.
Mm.
Walichinja kondoo.
Mm.
Lakini pia kwenye Biblia kuna mafundisho.
Mm.
Katika sisi binadamu Tunazaliwa kimwili, tuna baba wa kimwili, tunazaliwa kimwili.
Mm.
Lakini pia kiroho, kama Mungu ni baba yetu, lazima tuzaliwe katika asili ya Mungu.
Mm.
Kwa kimwili baba anamuonya mwanae, usishike hicho, fanya hiki, fanya hiki, hicho acha. Kwa hiyo the same kiroho, Mungu naye pia kuna namna ambayo anatuonya. Na ndio maana kuna historia pia kuna mafundisho.
Natuonya. Mm.
Kwa katika mafundisho manake ni tunasema zile do and don't do, fanya na usifanye.
Mm. Usifanye.
Na mara nyingi sana kwa wazazi, kwa mzazi kwa mtoto, usifanye ndio zinakuwa nyingi kuliko fanya.
Mm. Mm.
Acha, usishike hicho, usifanye hivi. Mara nyingi ndio zinakuwa nyingi.
Mm.
Kwa kwenye Biblia kuna historia, kuna mafundisho ambayo historia mtu yote anaweza akasoma, na mafundisho wakati mwingine kuna wakati kama vile anaficha ficha vitu, kama mfano mtu akisema wewe ni mnyama, haina maana kwamba wewe kweli umeshaota mapembe na mkia, ila ni lugha ambayo inatumika kuelezea
Mm. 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 Kama kuonya.
kuonya.
Mm.
Lakini kuna kitu pia ambacho ni cha muhimu sana.
Mm.
Vyote hivi historia na mafundisho ni muhimu, lakini kuna kitu cha muhimu sana ambacho ni unabii.
Mm.
Unabii ndio unabeba kile ambacho Mungu anakusudia kwenda kukifanya.
Mm.
Kwamba Mungu anasema wake nitakwenda kufanya kitu fulani.
Mhm.
Kwa kama unamwamini Mungu, kile kitu kinavyotokea utajua kwamba Mungu amefanya hiki, natakiwa nifanye nini.
Mm.
Labda sisi kwenye Agano Jipya, Yesu akasema kwamba kwenye Yohana 14:29, nimewaambia kabla haijatokea, ili inapotokea mpate kuamini.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa maana yake nini? Yesu ametoa unabii kwamba utakuja kutimia, ili unapotimia watu wapate kuamini.
Mm. Kuamini.
Sasa Yesu amesema, labda kwa mfano, nitaenda Dodoma tarehe fulani, tarehe fulani fulani na fulani, tukutane pale.
Mm. Mhm. Mm.
Huu nimetoa tu mfano.
Mm.
Mtu asema mimi namwamini Yesu, nampenda. Tarehe ikafika, muda ukafika, yeye hayupo Dodoma.
Mm. Mm.
That means hamuelewi Yesu, hajui mapenzi.
Mm.
Kwa hiyo maana ya unabii, ili unapotimia watu wajue kwamba kazi ya Mungu ni hii, kazi ya shetani ni hii, Yesu anataka hiki. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema wakati wanafunzi wamemuuliza kwenye Mathayo 24, tuambie nini zitakuwa ishara.
Mm. Mm.
Jibu la kwanza Yesu aliambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Asi. Mm.
Unadanganywa kwa nini? Kwa sababu hujui.
Hujui.
Lakini ukiwa unajua huwezi kudanganywa. Mimi leo hii huwezi ukaniambia kwamba labda ukaniambia unaona kabisa ni kikombe, lakini ukaniambia hilo ni tairi la gari. Haiwezekani.
Yeah, mwalimu asante sana, muda umetupunga mkono kwa kweli, mambo ni mengi kweli kweli, na nafikiri tu kwa leo tutakomea hapa. Nafikiri tutapata muda mwingine zaidi wa kuja kudadafua. Naitwa Upendo Joa, niko Moshi. Mwalimu yuko vizuri, mimi binafsi nimemuelewa sana. Pia hongera Star TV kwa kipindi kizuri, Mungu awabariki sana. Nisome message ya mwisho. Ada Blastus, natoka Ukerewe Mwanza. Je, ni akina nani wali? Okay, asante sana. Swali lake kidogo. Asanteni sana. Naamini tumebarikiwa. Maswali ni mengi na message ni nyingi kweli kweli ambazo zinaulizwa hapa. Maswali mengine ni binafsi, ndio maana yananishinda kuyasoma hapa, yanakuwa nje kidogo ya mada yetu. Labda mwalimu, kwa dakika moja kabisa, maana muda wetu umeshatupunga mkono, naomba tutatuelezea sasa, unaitwa nani, chuo kinapatikana wapi na mtu anaweza kujiungaje? Utanisaidia kumanage muda hapo. Karibu.
Amen. Amina.
Asante.
Kama ambavyo nimetambulisha awali, naitwa Mwalimu Dennis, natokea chuo cha kimisheni cha Sayuni au Zion Christian Mission Center.
Mm. Mm.
Sisi tunafundisha Biblia, na tunafundisha Biblia sio katika namna ya misingi ya dini na nini.
Mm.
Biblia kama Biblia, mtu aifahamu Biblia, then vitu vingine unaweza kuendelea navyo mwenyewe, lakini tunafundisha Biblia kama Biblia.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna namna mbili ambayo tunafundisha. Kuna vituo ambavyo kama ambavyo nimeelezea mwanzoni, kuna mikoa kama kuna Dar es Salaam, kuna Mwanza, kuna Arusha, and then Dar es Salaam pale maeneo ya Mwananyamala, na Mwanza tuko Pasiasi, na Arusha tupo maeneo ya Sakina.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu ya baba mtu, kwa sababu kuna namba za simu hapa, baadaye anaweza akapiga.
Mm.
Lakini pia kwa watu ambao hawezi kufika vituoni, kuna application inaitwa Zoom.
Mm.
Tunafundisha pia kwa namna ambayo watu wanaweza wakasoma online na ni bure.
Mm. Okay.
Sasa kuna mtu akisikia bure anaona ni kitu ambacho sio cha nanili sana, kama vile ambavyo tunasema ona oxygen kila siku unapumua, sababu ni bure huwezi kuifikiria.
Mm.
Kwa hiyo tunatamani mtu ambaye anakuja kusoma pia awe na nia ya kujua mapenzi ya Mungu, ana nia ya kujua Biblia, kwa sababu ni kazi ambayo watu wanajitoa kwa ajili ya kumfanyia Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Basi walau kazi ambayo tunaifanya ionekane kwa Mungu inafaa, kwamba watu wameyajua maandiko.
Mm. Amen.
Yes, yes.
Asante sana mwalimu, tena kwa sekunde kama 30 tumshukuru Mungu tumalize.
Amen. Tuombe.
Asante Mungu uliye mtakatifu, muumba mbingu na nchi. Tunakushukuru Mungu kwa maana Mungu umetupa nafasi ya kuweza kusikia maneno yako. Lakini pia Mungu tunatamani kukujua na kukuelewa katika ukamilifu wako. Kwa tunakuomba Mungu uzidi kutuongoza, uzidi kutupa na Roho wako Mtakatifu ili kwa Mungu tukayajue mapenzi yako katika ukamilifu. Lakini pia naomba Mungu watu wengi ambao wanatamani kukujua ukawape nafasi ya kukujua. Maana wewe mwenyewe ukasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa neema yako ya pekee utupe nafasi tuyajue mapenzi yako na kuyafanya. Tunakuomba na kukuamini katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen. Asante sana mwalimu, karibu sana tena.
Amina, asante sana.
Basi asante sana, hatuna la ziada mpaka hapa tulipofika ni mwisho. Mimi mtangazaji wako Jonathan Blabo, lakini pia tumekuwa na Emmanuel Makuliga ambaye anahakikisha kipindi kinakuwa vizuri, bila kumsahau aliyeko nyuma ya kamera Elisha, pamoja na dada yetu Venita ambaye anarusha kipindi hiki. Tunashukuru sana, karibu sana tena hadi hapo wiki ijayo, lakini usitoke maana bado tunaendelea na vipindi vizuri kabisa katika studio zetu. Basi nikutakia wakati mwema na Jumapili njema. Bye bye.
Mungu wa mbinguni nakutukuza Baba.
Ndiyo, ni muda wa kusifu na kumtukuza Mungu,
Hebu tusujudu kwa ajili ya Mungu.
huku ukimpa shukurani kwa baraka na neema alizokujalia kwa wiki nzima.
Mungu wa
Ni ndani ya dakika 150 za Amka Tusifu,
Nawakaribisha wamwimbie Mungu.
Uimbaji wetu ulikuwa
kutafakari ukuu wa Mungu kwa nyimbo, wasifu, mada na maombi.
Watanzania vijana wana maisha.